Langu naitwa Esther George, nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mama wa watoto watatu. Nimefunga ndoa takatifu ya madhabahuni ya mume mmoja. Haleluya! Haleluya! Haleluya kanisa. Amina. Kama unaandika kichwa cha ujumbe, andika usimsulubishe mwana wa Mungu mara ya pili. Usimsulubishe, au andika usimsulubishe Yesu, usimrudishe Yesu msalabani. Haleluya. Haleluya. Amen. Nina maana gani ninaposema usimsulubishe mwana wa Mungu mara ya pili? Kiroho, unapotenda dhambi ukiwa tayari umeokoka, pale unakuwa unamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili. Haleluya. Kwa sababu kazi ya Yesu pale msalabani ilikuwa ni kutukomboa kutoka katika dhambi. Haleluya. Haleluya. Sijui inaeleweka hapo. Hebu fungua Kolosai 1 mstari wa 13. Msomaji wangu naomba unisomee. Haleluya. Wakolosai 1 mstari wa 13.
Inasema Kolosai 1 mstari wa 13,
Yes. Amen.
naye alituokoa katika nguvu za
Yes, naye alituokoa katika nguvu za giza,
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Haleluya. Huyu Yesu alishatuokoa katika ufalme wa nini? Wa giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Haleluya kanisa. Ukiendelea, endelea mstari wa 14.
14 inasema ambaye katika yeye tuna ukombozi,
Ambaye katika yeye tuna ukombozi,
yaani msamaha wa dhambi.
yaani msamaha wa dhambi. Yesu alipokuokoa wewe, ina maana kuna gharama ambayo aliifanya. Alikubali Yesu kusulubiwa, kuteseka, kutemwa mate, kukataliwa na kufanywa vitu vingine vya kudhalilisha. Ni kwa sababu ya wewe mpendwa, ambao umepata jina sasa la wokovu. Haleluya. Utanielewa. 21. 21.
Mstari wa 21 Kolosai sura ya kwanza nitasoma, inasema na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa,
Yes. Na nyinyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa,
tena adui katika nia zenu,
tena adui katika nia zenu,
kwa matendo yenu mabaya,
kwa matendo yenu mabaya
amewapatanisha sasa.
amewapatanisha sasa. Mulikuwa mmefarikishwa. Kufarikishwa ni kutengwa na yes, kutengwa. Yaani tulikuwa tumetengwa, tulikuwa hatuna uhusiano ule mzuri na Mungu. Haleluya. Lakini Bwana Yesu akakubali, akasimama, akakubali kusimama pale msalabani, akakomelewa msalabani, akapigiwa misumari, akachomwa mkuki. Oh, haleluya! Kwa ajili yangu mimi na wewe tupate kukombolewa kutoka katika dhambi. Na ndio maana leo nimesema usimsulubishe mara ya pili mwana wa Mungu, kwa sababu unapotenda dhambi unataka Bwana Yesu arudi tena wapi? Msalabani. Haleluya, haleluya kanisa. Ukifungua fungua msomaji wangu Waebrania 6 ule mstari wa 4. Waebrania 6 mstari wa 4 hadi wa 6.
Sita Waebrania mstari wa 4 nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru
Yes. Yes, wale waliokwisha kupewa nuru ndio sisi ambao tulikombolewa kutoka katika dhambi na kuingia katika nuru ya Yesu Kristo. Haleluya.
na kukionja kipawa cha mbinguni,
Haleluya, na kukionja kipawa cha mbinguni, ule ujazo wa Roho Mtakatifu na ile nguvu inayokupa wewe ya kunena kwa lugha. Ile roho ya kunena kwa lugha ni mawasiliano ya Twende mstari wa 6 mpaka mstari wa 6.
Na kulionja neno zuri la Mungu
Na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu ya zamani zijazo.
na nguvu ya zamani zijazo,
Endelea.
wakaanguka baada ya hayo.
Wakaanguka baada ya hayo,
Haiwezekani kuwafanya upya tena
haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu,
hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili.
kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili. Kwa hiyo mpendwa, hapa tunazungumziwa sisi ambao tayari tumeonja kile kipawa cha mbinguni. Haleluya! Tumejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, halafu baadaye mtu mmoja alichukua gharama akakubali. Baada ya hapo umeshaonja ile nuru, unarudi tena kutenda dhambi. Wanasemaje Waebrania 6? Anasema wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili. Endelea. Kwa nafsi zao na kumfedhei kwa dhahiri. Haleluya. Kwa nafsi zao na kumfedhei kwa dhahiri. Haleluya. Unamfedhesha tena wakati Yesu tayari alishafedheshwa. Unamdhalilisha tena. Haleluya. Hili neno ni letu sisi ambao tumeokoka. Ni kweli tumeokoka, lakini je, yale maisha tunayoyaishi yanaendana na wokovu ambao tunao? Haleluya. Yanaendana na lile kusudi la Mungu kukuokoa? Yanaendana na yale mapenzi ya Mungu ambayo anatarajia? Unapotenda dhambi, mpendwa, ni sawasawa umemsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili. Haleluya kanisa. Haleluya. Haleluya. Hebu kifungua Petro ile mstari wa kwanza, Petro wa kwanza 1 mstari wa 18 hadi wa 19. Msomaji wangu tende haraka.
Petro wa kwanza
18 hadi 19.
sura ya kwanza 18 mpaka
1. Petro wa kwanza mstari wa kwanza. Petro wa kwanza 1 mstari wa 18 hadi wa 19.
18 mpaka 19 inasema, nanyi mfahamu
Yes. Nanyi mfahamu kwamba
mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo,
mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu,
kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa
mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa
mliopokea kwa baba zenu,
mliopokea kwa baba zenu,
bali kwa damu ya thamani
bali kwa damu ya thamani
kama ya mwana kondoo asiye na ila,
kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa,
asiye na waa, yaani ya Kristo.
yaani Yesu Kristo. Haleluya! Ujue thamani ya wokovu ulionao. Tulikombolewa si kwa fedha wala dhahabu. Haleluya! Tulikombolewa kwa damu ya thamani, damu ya thamani. Na tufahamu kwamba mpendo, unapotenda dhambi, fahamu kwamba haukukombolewa kwa fedha wala dhahabu. Ufahamu kwamba kuna mtu aliingia gharama kwa ajili yako. Haleluya! Haleluya kanisa. Haleluya wapendwa. Hili neno ni letu ambao tayari tumeshaokoka. Haleluya. Haleluya. Hatukuokolewa kwa fedha wala dhahabu. Tuliokolewa kwa damu ya thamani ya mwana wake mpendwa Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Amina. Tuangalie matendo yanayoweza kumsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili. Matendo yanayoweza kumsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili. Kitu ambacho kikubwa sana ambacho kinaweza kumsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili ni dhambi. Dhambi. Biblia inasema dhambi ni uasi. Dhambi ni uovu. Dhambi ni kitendo cha kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu au kwenda kinyume na agano la Mungu. Haleluya. Unapotenda dhambi unakuwa umeenda kinyume na Mungu ambaye amekuokoa. Maana kusudi la Mungu kukuokoa wewe ni uyaishi, uyatende mapenzi yake. Haleluya. Ukisoma ile Yohana 8 mstari wa 34. Hebu soma Yohana 8:34. Haleluya.
8:34.
Yohana 8 mstari wa 34.
Yes.
Yesu akawajibu,
Yesu akawajibu,
amin amin nawaambia,
amini amini nawaambia,
kila atendaye dhambi
kila atendaye dhambi
ni mtumwa wa dhambi.
ni mtumwa wa dhambi. Haleluya. Haleluya. Tunapokuwa kwa Yesu, tumepokea ule wokovu, tunakuwa watumwa wa nani? Wa Kristo. Lakini unapohama na ukaenda kwenye dhambi, pale unakuwa mtumwa wa nini? Wa dhambi. Tufahamu kwamba kwenye ulimwengu wa roho kumegawanyika katika aina mbili. Haleluya. Kuna ulimwengu wa nuru na ulimwengu wa giza. Haleluya. Kwenye ulimwengu wa nuru ambao Yesu alikuhamisha kule akakuleta huku, ina maana huku kuna matendo yaliyo mema, lakini kwenye ulimwengu wa giza kuna matendo ambayo ni mabaya, yaani ambaye msimamizi wake ni nani? Shetani. Shetani kazi yake, kwa kuwa wewe umetoka kule, Yesu amekukomboa, kazi yake ni kushawishi wewe utoke kwenye kusudi la Mungu uingie kwenye ufalme wake, na kisha kupata shetani ukaingia kwenye ufalme wake, basi unakuwa mtumwa wake. Haleluya, haleluya, unakuwa mtumwa wake, na pale ndipo anapoanza kukutaka, anauvamia mwili na kuanza kukutumikisha kwa matendo maovu. Haleluya. Hebu fungua Wagalatia 5 mstari wa 19 hadi 21. Biblia inasemaje?
Galatia 5
Wagalatia 5 mstari wa 21.
inasema 21,
Yes.
usuda
No, Galatia 5 mstari wa 21.
ya
Mstari wa 19 hadi 21.
19 mpaka 21 nasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Yes. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usa, urevi, urafi
ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yafananayo na hayo.
na mambo yafananayo na hayo.
Katika hayo nawaambia mapema,
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia kwanza,
kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo
watu watendayo mambo ya jinsi hii
hawataurithi ufalme wa Mungu.
hawataurithi ufalme wa mbinguni. Haleluya! Kwa hiyo shetani lengo lake ni kukutawala, na akisha kukutawala anakuachilia vitu hivi katika mwili. Haleluya! Anaviachilia vitu hivi, na anapokuachilia vitu hivi katika mwili, pale anaanza kukutumikisha. Haleluya! Sasa kwa kuwa ulishakikataa kile kipawa cha Mungu na ile nuru ya Mungu, ina maana umempa shetani mamlaka ya kukutumikisha. Na ndio maana utakuta ndani ya kanisa leo kuna watu wana wivu, kuna watu wana masengenyo, kuna watu wanafanya uzinzi, na wanaona kitu cha kawaida tu. Sio kweli. Kuna nguvu nyingine iliyoingia, maana matendo ya Mungu ni dhahiri tena masafi. Ina maana umempa adui nafasi nyingine. Haleluya, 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 amen. Tuangalie Isaya ile 59 inasemaje? Isaya 59 mstari wa pili. Isaya 59 mstari wa pili.
Isaya 59 na mstari wa 2.
Yes.
Tasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Biblia inasema, lakini maovu yenu yamewafarakanisha, tarudia, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu,
Yes. Maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu.
dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone.
Dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone. Haleluya. Tunaona kule mara ya kwanza tulikuwa tumefarikishwa. Tulikuwa tumefarikishwa, tulikuwa tumetengwa, tulikuwa hatuna uhusiano tena mzuri na Mungu. Haleluya. Tumeangalia kule kwenye Wakolosai. Lakini sasa huyu mwana ambaye Yesu tayari alishamkomboa anakuja sasa huku ambako Bwana anamkusudia kuyatenda yale mema.
Amina. Daniel alikuwa na msimamo na Mungu aliye naye. Alifahamu kwamba akila kile chakula cha mfalme ndani yake atajitia nini? Unajisi. Haleluya. Hata sisi tuliookoka kuna maamuzi magumu ambayo tunatakiwa tuyafanye pale unapookoka. Wengine wameokolewa kutoka kwenye familia ambazo zina mizimu na mapepo. Leo unaenda nyumbani, unaenda kusalimia, unakutana na ndugu zako ambao wao wanafanya matambiko, unasema kwa sababu mchungaji Mcheli anioni, ngoja nifanye kidogo. Pendwa, haujaweka maamuzi ya wokovu ulionao. Haleluya. Unatakiwa uweke maamuzi, uweke msimamo mgumu. Una marafiki ambao wanakunywa pombe, unaenda unaungana nao, unasema ngoja ninywe kidogo, mzee wa kanisa anioni. Mpendwa, Yesu anakuona, Yesu anakuona. Binti, kijana, mama, mzee, Yesu anakuona. Kila utendacho anakiona. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na maamuzi magumu kwenye wokovu tulionao, ili tutembee katika mapenzi ya Kristo. Haleluya, haleluya kanisa, haleluya kanisa. Sikaraba shandorobos. Wakati naokoka, mimi ni binti niliyotoka katika familia ya Kiislamu. Jina langu naitwa Adija Mohamed Halfani. Ni mtoto wa shehe kabisa kabisa kabisa. Lakini niliposema ninaokoka, familia yangu ilisimama, ikanyanyuka juu. Wakasema huyu mtoto tena sio wa kwetu. Lakini kwa sababu ninamtambua Mungu aliyeniokoa, nilisimama katika msimamo wangu. Nilisema hata kama baba yangu akinikana, hata kama ndugu zangu wakinikana, hata kama wafanyakazi wenzangu wakinikana, mimi ninaye rafiki wa kweli ambaye ni Yesu Kristo Mnazareti. Haleluya kanisa. Na leo namuona Mungu akitenda mambo makubwa ndani yangu. Hata hao ambao walinikana na waona wakija kumtaka Yesu wangu. Haleluya kanisa. Tunatakiwa tuwe na msimamo na wokovu tulionao, ili Yesu afurahi, aseme namuona mwanangu mpendwa, kama alivyofurahi kwa Ayubu, akafurahi na kwako mpendwa. Haleluya, haleluya kanisa. Pointi ya pili, kutoijua kweli. Kutoijua kweli. Yohana 8, Yohana 8 mstari wa 31 hadi wa 32. Kutoijua kweli.
31 mpaka 32, kitabu cha Yohana sura ya 8, nitasoma kwa jina la Biblia inasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Yes. Amen. Yes. Yes. Yes.
Amen.
Mkikaa katika neno langu. Ina maana Mungu anataka tukae katika neno. Kwenye neno kuna kila kitu. Kwenye neno, neno likikaa kwa wingi ndani yako, mpendwa, adui hakuwezi. Kwa sababu kwenye neno kuna mbinu zote za kumshinda adui na kuna sheria zote za kuishi kwa Bwana. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Jambo la tatu, kuipenda dunia. Kuipenda dunia. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, kuipenda dunia. Waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa pili,
Na mstari wa 15 mpaka 17 nitasoma kwa jina la Bwana.
15 hadi 17. Amen.
Biblia inasema, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Amen. Siipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Mtu akiipenda dunia,
Mtu akiipenda dunia,
kumpenda Baba hakumo ndani yake.
kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Maana kila kilichopo duniani,
Kila kilichoko duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima
yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho, kiburi cha uzima, pamoja na tamaa zake.
pamoja na tamaa zake,
Nitarudia.
havitokani na Baba bali vyatokana na dunia. Haleluya, haleluya kanisa.
Amen.
Havitokani na Baba bali vyatokana na dunia. Pendwa, usiipende dunia. Ukiipenda dunia ina maana hautampenda Mungu. Ukimpenda Mungu hauwezi ukaipenda dunia. Nina
Dunia inapita pamoja na tamaa zake,
Na dunia inapita pamoja na tamaa zake,
bali yeye afanya mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Mambo ya dunia yanapita, tunatakiwa tusimame katika kusudi la Mungu. Tunatakiwa tusimame katika kusudi la Mungu. Tunatakiwa tuachane na mambo ya dunia. Tunatakiwa tuishi katika mapenzi ya Mungu. Simama mahali ulipo kanisa, simama mahali ulipo. Tunajua kwamba ziko njia mbalimbali ambazo tunaenda nazo kinyume, ambazo zinatusababisha kufanya dhambi. Simama mahali ulipo kanisa, simama mahali ulipo, jichunguze nafsi yako. Praise pita mbele. Jichunguze nafsi yako, jichunguze matendo yako, jichunguze tabia zako, ujiangalie, je, haya ni mapenzi ya Mungu? Haleluya! Usije ukamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili. Haleluya! Kila mmoja anajijua, kila mmoja anajua matendo yake, kila mmoja anajua tabia zake, kila mmoja anajua mienendo yake, kila mmoja anajua maisha anayoyaishi. Pendwa, unapofanya matendo yaliyo kinyume, wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili. Haleluya! Tuimbe mwimbo kama sio wewe. Haleluya, haleluya. Karibu mzee wa